Ebana, Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin leo ameshiriki mkutano wa Baraza la Maendeleo ya Jamii na Haki za Binadamu, ambapo katika mkutano huo Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema kuanzishwa au kubuniwa kwa mfumo wa kombora la Oreshnik nchini Urusi kunapunguza haja ya kutumia silaha za nyuklia, ambapo Putin amesema kwamba kuanzishwa kwa mfumo wa kombora la Oreshnik nchini Urusi kunapunguza kwa kiwango kikubwa kabisa hitaji la kutumia silaha za nyuklia. Amezungumzia maboresho ya hivi karibuni katika mfumo wa nyuklia wa taifa hilo, ambapo amesema kwamba Urusi haitaimarisha mfumo wake wa nyuklia tu bali pia inapiga hatua katika kuboresha hiyo Oreshnik. Ameeleza kwamba Urusi inahitaji kuboresha zaidi mfumo wake mpya wa kombora kuliko sera yake ya nyuklia. Anasema tunachohitaji sasa ni kuboresha sera ya nyuklia bali Oreshnik, kwa sababu ukitazama kwa undani idadi ya kutosha ya mifumo hii ya kisasa tunahitajika kuwa nayo, kimsingi itatufanya tusiwe na haja ya kutumia silaha za nyuklia. Kiongozi huyu ameonya kwamba matumizi ya makombora ya masafa marefu ambayo yanatolewa na mataifa ya magharibi yatabadilisha kwa kiasi kikubwa asili ya mgogoro wa Ukraine, na kusisitiza kwamba mifumo hiyo ya hali ya juu haiwezi kuendeshwa bila ushiriki wa moja kwa moja wa wafanyakazi kutoka NATO. Mwezi Novemba, Urusi ilirekebisha rasmi ile sera yake ya matumizi ya silaha za nyuklia, wakipunguza kizingiti cha matumizi ya silaha za nyuklia, na kulingana na waraka huo, Moscow ina haki ya kutumia silaha zake za nyuklia dhidi ya shambulio la nyuklia au la kawaida ambalo linaleta tishio kubwa kwa uhuru wake wa kitaifa au uadilifu katika mipaka yake. Sera hiyo ambayo imeboreshwa inaeleza kwamba shambulio dhidi ya nchi hiyo au taifa lisilo na silaha za nyuklia basi litakuwa linatafsiriwa kama limechukuliwa kama shambulio la pamoja na mataifa hayo mawili. Wiki iliyopita, baada ya kusaini mkataba wa usalama na mwenzake wa pale Belarus, Alexander Lukashenko, rais wa Urusi amesema kwamba mifumo ya Oreshnik inaweza kuwekwa pale Belarus mapema katika nusu ya pili ya mwaka ujao, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa naibu mkuu wa Shtuba kule Belarus, Sergei Elugoduk. Baadaye alisema kwamba uamuzi wa kupeleka Oreshnik nchini Belarus ni jibu la moja kwa moja kwa mipango ya Marekani kuweka makombora masafa marefu katika taifa la Ujerumani. Kwa hiyo Urusi kwa sasa hivi kupitia hiyo kauli ya Bwana Vladimir Putin inaonyesha wazi kabisa kwamba pengine huenda matumizi ya silaha hizo za Oreshnik yanaweza yakawa ndiyo matumizi makubwa zaidi, kwa sababu silaha hizo wameona zimekuwa na ufanisi mkubwa kabisa. Kwa hiyo pengine tutarajie Urusi ikaendelea kuwa mzalishaji mkubwa zaidi wa hizo silaha, na pengine silaha hizo zinaweza zikaanza kutumika katika maeneo mbalimbali duniani. Sasa leo kwenye ile hotuba ambayo ameitoa Bwana Vladimir Putin hiyo siku ya leo, ameelezea kwamba amewapongeza kwanza wale waandaaji wa siku ya kimataifa ya haki za binadamu ambayo imeadhimishwa hii Disemba 10, na amesema yeye anapenda kuwaambia wale wote ambao wameshiriki katika shughuli hiyo muhimu na yenye heshima ni kwamba wanatakiwa kujua kwamba haki za binadamu zinatakiwa kuheshimiwa na mashirika yasiyo ya kiserikali kama NGOs pamoja na wataalamu mbalimbali wakiwemo vyombo vya habari. Anasema mnajua vyema masuala na mahitaji ya watu, mnaendelea kuwasiliana nao moja kwa moja na msaada pamoja na kushughulikia matatizo yao ambayo yamekuwa ni kipaumbele muhimu. Nafahamu kwamba wakati mwingine ni vigumu kuhakikisha ufumbuzi wa haki kwa matatizo ambayo yamekuwa yakiwasilishwa kwenu na raia, lakini mara nyingi mnayashughulikia kwa mafanikio makubwa, mkijitahidi kila mara kufanya kila ambalo mnaweza. Ufanisi wa kazi yenu unategemea pia heshima pamoja na imani ambayo watu wanaonesha kutokana na juhudi zenu za kila siku, uvumilivu pamoja na uwezo wenu wa kusimamia maoni ya watu, lakini pia kuwashawishi watu wengine pamoja na kupata suluhu na maelewano na makubaliano pindi mnapokutana na watu hao. Jambo la msingi ni kwamba daima mnatakiwa kusimamia upande wa ukweli na kwa maslahi ya mtu binafsi au raia. Kuna neno lenye nguvu katika Urusi kwa maana ya Zastupianestivo ambalo linamaanisha utetezi, ambalo hakika linaelezea juhudi ambazo mnazifanya. Napenda kuwashukuru kwa kujitolea kwenu bila kuyumbayumba katika kukidhi mahitaji ya raia wetu, huruma yenu pamoja na ukarimu wa mioyo yenu. Napenda kuwakaribisha wanachama wapya ambao ni wa baraza hili, ikiwemo mkuu wa chuo kikuu cha Higher School of Economic Nikita Anisimov, mwenyekiti wa shirikisho la vyama huru vya wafanyakazi wa Urusi Sergei Shemogev, lakini pia mwandishi wa habari ambaye pia ni mwanachama wa baraza la kutunga sheria la St Petersburg Alexander Mikavek.
Nyote mna uzoefu mkubwa katika nyanja zenu na nina imani kwamba baraza linafaidi kutokana na utaalamu wenu ambao umeendelea kujitolea. Leo watu wanahitaji msaada wenu katika kushughulikia changamoto halisi, hasa zile ambazo zinahusiana na utekelezaji wa haki zao wakiwa humo kazini, lakini pia kupata haki zao za kupumzika, mishahara inayofaa pamoja na pensheni. Kipengele cha kijamii kimekuwa kipaumbele kikubwa katika baraza kwa miaka mingi zaidi. Napenda kusisitiza kwamba mnatakiwa kushiriki kikamilifu katika kuwasaidia washiriki wa operation maalum ya kijeshi pamoja na familia zao. Ni muhimu sana na kwamba mnapofanya hivyo mnashirikiana kwa karibu na chumba au mnashirikiana kwa karibu na raia, mashirika kujitolea pamoja na shirika la watetezi wa taifa. Wanachama wa baraza pia wanawasaidia wakazi wa maeneo ambayo yapo chini ya mashambulizi ya maadui. Wanajitahidi kuwapa mashujaa wetu walioko mstari wa mbele mahitaji yao ya msingi, ikiwemo bidhaa kutoka kwa kile ambacho inafanyika kama sekta ya ulinzi wa watu kama ambavyo nimezungumza awali. Mmeendelea kutembelea mara kwa mara maeneo ya kihistoria kama Donbas pamoja na Novorossiya na mnajua mahitaji ya wakazi wa maeneo hayo. Tutasikiliza na kujadili masuala haya. Napenda kusisitiza umuhimu wa juhudi zenu katika kuorodhesha ukiukwaji wa haki za binadamu unaofanywa na utawala wa Kiev pamoja na uhalifu wake wa kivita na kuwaarifu jamii ya kimataifa kuhusu hali hiyo. Napenda kusisitiza kwamba licha ya vikwazo vya nje na changamoto ambazo tunakabiliana nazo, nchi yetu na serikali yetu inatimiza ahadi zake zote kwa jamii. Kwa mfano, katika miaka mitatu ijayo tunapanga kutenga robo ya matumizi yote ya budget kwa madhumuni haya. Hata hivyo, neno sahihi zaidi hapa lingekuwa ni uwekezaji badala ya matumizi. Tunapotumia fedha kwenye mishahara na pensheni, huduma za afya, elimu, utamaduni, michezo, kwa hakika tunawekeza katika rasilimali watu na kuhifadhi taifa letu, na sio kwamba tunafanya matumizi. Kuhakikisha watu wanaishi maisha yenye afya, nguvu na marefu zaidi ni jambo la msingi. Hili ndilo jina la moja kwa moja la miradi yetu ya kitaifa. Tumekuwa tukijadili kazi ambazo zinapaswa kufanyika kutekeleza miradi hii na kufanikisha malengo ya kitaifa katika mikutano mbalimbali, hasa ule mkutano wa hivi karibuni wa Baraza la Maendeleo ya Kimkakati. Miradi ya kimataifa inazingatia watu binafsi, maslahi ya familia za Urusi, lakini pia inahusu kwa karibu kipengele cha jamii. Hii ni programu ya utekelezaji wa nchi nzima hadi mwaka 2030. Naamini kwamba baraza letu pia litaamua kushiriki kikamilifu katika kutekeleza mipango hii yenye matumaini makubwa zaidi. Moja ya kazi muhimu zaidi ni kama ambavyo nimesema awali, kulinda maisha na afya za watu wa Urusi, jambo ambalo linahitaji uendeshaji mzuri wa huduma za afya za msingi, lakini pia maendeleo katika sekta ya dawa pamoja na teknolojia ya hali ya juu, iwezekane upatikanaji wa dawa. Yote haya yanapaswa kupatikana katika kila mkoa wa Urusi. Baraza linatakiwa kushughulikia masuala haya kila mara. Ikiwa mna mapendekezo yote, niko tayari kuyasikiliza na kuyajadili na wenzangu serikalini. Najua kwamba daima kuna changamoto nyingi katika maeneo haya. Mnabaki kuwa nyie ndio wahusika wakubwa ambao mmekuwa mkitoa elimu, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu katika shule za kawaida, kufanya kazi kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu, mamlaka za mikoa pamoja na jamii za walimu pamoja na wazazi. Mengi yameendelea kufanyika kuimarisha heshima ya taaluma ya ualimu, sifa ya mwalimu, mtazamo wake, uwezo wa kugundua vipaji na kusaidia matamanio ya wanafunzi katika ukuaji. Haya ni mambo muhimu sana ambayo mnahitaji kuweza kuyajadili. Yote haya yanahusiana kwa ukaribu na utekelezaji wa haki za mtoto pamoja na huyo mwalimu. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Bwana Vladimir Putin. Mnamuona ni aina fulani hivi ya Putin anabaki kama kiongozi kwa namna ambavyo ninaona, hasimami kama mtawala wa pale Urusi, na ndio maana mnaona anasema yale ambayo mnahitaji pengine yaweze kufanyiwa kazi serikalini mnatakiwa kuweza kuyaleta, na mimi nitakutana na viongozi wenzangu, tutajadili tuone namna gani ambavyo tunaweza tukayatekeleza ili mwisho wa siku tuweze kufikia adhima ya serikali. Na jambo jingine ambalo kidogo naona jamaa anaonesha kwamba yeye ni kiongozi na sio mtawala, anasema badala ya waite ni matumizi ambayo yanafanywa, kwa maana kama ni kulipa mishahara, kutoa kwenye taasisi za afya, miundombinu na mambo mengine, anasema huko wanaweka uwekezaji na sio kwamba wanafanya matumizi. Moja kati ya kauli ambayo of course kwa leo ninaishi nayo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.